Baada ya kumbukumbu ya miaka 26 wale ambao walizofariki. Hii ni safari ya kwenda makaburini, kwenda kuweka maua kukumbuka wale ndugu zetu ambao walifariki.
Bana bagano pirate wayola ule neno.
Watakataza presse kutukwenda kule.
Banaza katalaba.
Bange naisha.
Hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba. Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa. Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa
nyumba ya Bwana wetu. Maelo pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Maelo yetu pali pa wokovu.
Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu. Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu. Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu. Iyese hapa nyumba ya Bwana wetu.
Tuko na sherehe kubwa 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 sana. Sherehe ina aina mbili ya siku ya leo. Sherehe yenye tuko nayo ya aina ya kwanza ni sherehe ya watakatifu Hararati ambao waliuawa mkipindi cha vita ya AFDL mu 1996. Wandugu zetu hao waliuawa bila hatia, hawana lolote walilolifanya, hawakuana wao, hawakuiba cha mtu, hawakulala mke wa mtu, bali waliuawa tu kwa sababu, kwa ajili ya neno la Mungu. Walikuwa wakisali ndani ya kanisa na mpaka Wanyarwanda wakafika wakawaua ndani ya kanisa, wakalunguza kanisa. Na kwa leo hiyo siku ndio siku tunayo kwa siku ya leo, tariki 28 mwezi wa 10 mwaka wa 1996. Kwa hiyo tuko leo na sherehe ya pili ya kutawaza ya Waiselelwa wa pili ambaye alimgomboa Waisraeli wa kwanza, na Waisraeli wa kwanza aliyengomboa mtu Mungu kweli Roho Mtakatifu Tata Waiselelwa, mwanjishi wa kanisa, nabii wa Mungu, Mungu mwabudiwa wa kipindi cha tatu cha Mungu Roho Mtakatifu. Kadiri tulipo hapa mahali patakatifu ni mahali ambapo tunaita pamonima wa Utatu Mtakatifu, ambapo Mungu Baba anapatikana, Mungu Mwana anapatikana na Mungu Roho Mtakatifu anapatikana mahali hapa. Mungu Baba ndiye Musa, Mungu Mwana Yesu Kristu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Tata wa Iselelwa anayeleta ukombozi wa mtu mweusi katika kipindi cha mwisho, kipindi cha milele.
Ni miaka 26 imepita. Sijui jambo la wafalme kuuawa ni inakuwa na miaka mingi sana. 28, 26 hivi kama sipotei. Nyinyi kama vile kanisa la Tatu la Malkia, ni kitu gani ambacho mliwezaga kugundua kuhusu hilo jambo? Je, mliweza kubaini wale waliohusika na hiyo mauaji? Na mpaka sasa kitu gani ambacho mliwezaga kuamua kama imani? Mlisamee au bado mliachaga ile jambo kwenye mikono ya serikali ifuatilie ni wakina nani ambao walihusika na ile jambo?
Ndiyo ndugu, nauliza vizuri. Sisi kama vile kanisa, kanisa ni imani, na imani toujours imani linajaribiwa. Wandugu hao walijaribu kanisa, na ijapo walitimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu kadiri gisi maandiko matakatifu yanatuambia. Kitabu cha Zaburi 79 inatuambia kwamba hata wamajusi waliuawa, hata watumishi wa Mungu waliuawa bila hatia. Na sisi vile vile tulipasha tu kupita mwiyo kipindi cha kuuawa bila hatia kwa kukamilisha neno la Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kuwawazia mabaya wala ambao walitenda kitendo hicho, bali kupitia sheria ya serikali ingelipashwa kuwahukumu kadiri jinsi walivyotenda kitendo hiko kulingana na sheria ya serikali. Lakini serikali haikuamua lolote, na sisi hatuwezi kuamua lolote, bali Mwenyezi Mungu mwenyewe atawahukumu. Sababu tuko kipindi cha hukumu.
Mtoto ambaye amezaliwa kwa kuahidiwa. Na mimi ni mfalme wa Mungu ambaye maisha yangu ya utotoni mpaka miaka ya hapo nyuma nilikuwa nikiishi katika jiji la Baraka, hususani hapa Mshimbake BS, na kwa sasa naishi sehemu za Kivu ya Kaskazini, huko wanaita Goma, kwenye maeneo yetu wanaita Safina Chirezi BS.
Labda leo naona shamra shamra ziko nyingi, furaha iko nyingi, mmepokea viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Tumepata habari mpaka mmoja kati ya washauri wa rais walikusanyika na wako hapa. Sijui hilo nalo pia wewe kama mmoja kati ya wazee wa kanisa umelipokea vipi?
Ya, ni furaha kubwa sana, kubwa sana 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 sana. Kwanza ni kitu ambacho ni kipya sana zaidi sana kwetu. Kipya, nikisema kipya na tena sio kipya, kwa sababu wakati wa kwanza mwaka wa 1992 tulipokea cheti cha kanisa la Tatu Malikia Ubembe kujulikana katika nchi ya Zaire wakati hiyo, lakini Wakati ya Kabila kama vile baba alivyosema pale, nao tukapewa ile subside na subvention vile vile. Hii wakati Felix Tshisekedi ameweza kukumbuka kanisa la tatu Malikia wa Ubembe, amekwenda kuja kumsimika representant legal, na kanisa la tatu nalo limejulikana kiserikali kwa sasa, na katika misaada yote ambayo serikali itakwenda kuitoa, kanisa la tatu nao itakwenda kufaidika katika hiyo misaada. Na cha pili, nina furaha kubwa sana, kubwa kwa sababu leo ni siku kuu ya watakatifu ambao sisi tunawasherehekea, yani inaweza nikasema tunawatukuza kwa sababu ni wao ndo waliojitolea. Walijitolea kimwili kama vile kiroho, kwa sababu singekuwa wao hakungekuwa kitu kingine ambacho labda kinaweza kutokea, sababu hata katika kipindi cha kwanza wa martyr walikuwaka. Ukienda katika kipindi cha kwanza cha Musa, kuna watu ambao walijitolea katika kile kipindi cha Musa, katika neno ambalo Musa lileta. Katika kipindi cha pili vile vile, nao vile vile Yesu, ukienda pale Katakokombe, vile vile ilikuwa ni hivyo hivyo. Watu walijitolea miili yao, miili na roho, ili waweze jina la mtu Mungu kweli wa hivyo vipindi vyote vipate kujulikana na kutangaziwa katika pembe ine za dunia.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Timu nzima ya Tanganyika TV ilikuwa pa BS Center kuja kushuhudia sherehe ambayo ina miaka mingi toka hawa wafalme watoweke. Ni miaka 26 sasa hivi imepita, yani toka mwaka wa 1996 mpaka sasa. Walikuwa ni wafalme ambao walikuwa wanaabudu kanisani wakimwomba Mungu, walifanyiwa maafa na wakafa, na ndio leo sherehe ilikuwa inafanyika. Pili ilikuwa ni sherehe ya kumshimika rasmi Tata Waise wa pili ambaye ametawazwa kwa siku ya leo. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ulikuwa na timu nzima Tanganyika TV. Mimi Rashid Lusambo nilikuwepo, Pasco alikuwepo, nyuma kamera pia alikuwepo KL, nyuma kamera palikuwepo huyo ambaye ni Elfas Kibenge ambaye tupa fursa hiyo ya kutuona. Kwa hiyo usikose kusubscribe channel yetu, kulike, kusupport vipindi vyetu vyote mwanzo mwenga, ili channel yetu izidi kuwa kubwa na kukupa wewe habari ambayo itakuwa habari yenye kuwa na uhakika. Mengi na zaidi, endelea kufuatilia Tanganyika TV, utajua vingi vya kutosha.